Anamwangalia Jihon ambaye uso wake unaonekana mpole, lakini ndani yake yamevunjika. Shuleni, Jihon alikuwa na nia ya kuchora tu na hakuwahi kutetemeka kihisia, isipokuwa kwa Yeonsu. Wakati Jihon na Yeonsu walipokuwa wanandoa, Jihon alimwendea Jung kwanza. Wakati huo ulimvunja moyo Jung kabisa. Kila wakati Jihon na Yeonsu walipogombana, Jihon alikuwa akimwambia Jung, bila kujua kwamba Jung pia alimpenda msichana huyo huyo. Sasa, Yeonsu hajui jinsi ya kumsamehe Jihon. Wakati uliopita, Jihon alikuwa anachukua hatua ya kwanza kila wakati. Kiburi cha Yeonsu hakimruhusu kusamehe kwanza. Kila wakati, bila kujali ni nani aliyekosea, Jihon ndiye aliyekuwa akisamehe kwanza. Wakati huu, kadiri aibu inavyozidi, Yeonsu anasema kwa upole, samahani, na uso wa Jihon unaangaza kwa furaha. Anamwambia Yeonsu asisite kumwona. Ukiniomba msamaha hata mara moja, nitakubali kushindwa bila masharti yoyote. Lakini kisha Yeonsu anafanya kitu ambacho kinamuumiza Jihon tena. Anapopanga kupiga simu na kusamehe, Jihon hajibu kwa sababu yuko busi kuchora. Asubuhi iliyofuata, Yeonsu anaamua kwenda nyumbani kwa Jihon na kusamehe moja kwa moja. Lakini mara tu anapoona kamera, kiburi chake kinawaka tena. Kwa hivyo anapiga simu, lakini hakuna majibu. Kwa kukasirika, anaenda moja kwa moja kwenye kahawa ya rafiki yake, na hapa bahati inawaleta pamoja tena. Jung amemwita Jihon kwenye sehemu ile ile kwa ajili ya kuchukua picha. Sasa wote wamo kwenye sehemu moja tena. Yeonsu hatimaye anataka kusema samahani, lakini Jihon anasema kwanza, nilisema maneno makali sana. Anasema anajua Yeonsu hakuwa na mkono wowote kwenye swala la Luya na kwamba yuko tayari kwa uchoraji wa jukwaa. Wakati huo, Yeonsu anahisi kitu tofauti kuhusu Jihon. Haonekani kama Jihon aliyemjua. Jihon huyu ni mkubwa zaidi, mbali zaidi. Anataka tu kumaliza kazi yake. Huzuni ya ghafla inajaza moyo wa Yeonsu. Kisha anajua kwamba Jihon anapaswa kuchora kwa masaa 100 mfululizo kwenye maonyesho ya sanaa ya moja kwa moja. Kwa wengine hii inaonekana haiwezekani, lakini kwa mchoraji mwenye kipaji cha kipekee kama Jihon ni kawaida tu. Mbele ya kamera, wote Jihon na Yeonsu wanafanya kazi kwa uaminifu. Jihon tayari amechora kwa masaa 50. Macho yake yamechoka, mikono yake inakataa kufanya kazi. Wakati mwingine hulala usingizi mfupi kwenye kiti kinachojikunja, kisha anarudi kwenye kamera. Yeonsu, anayerudi nyumbani baada ya siku nzima ya kazi, hawezi kumwachilia Jihon akili yake. Anachukua simu yake na kwenda kwenye orodha ya mawasiliano, lakini hawezi kufanya hivyo. Jihon bado anachora, lakini mikono yake inaanza kukwama. Yeonsu anasema hajali, lakini moyo wake unamkosea. Anachukua chai ya tini nyekundu na kwenda nyumbani kwa Jihon. Amesimama mlangoni, anajikaza lakini hatimaye anapiga kengele. Jihon amelala sana hivyo anafungua mlango nusu usingizi. Yeonsu anasema ameleta chai kutoka kwenye kampuni. Jihon anamshika mkono wakati anakaribia kuondoka. Wakati huo, Yeonsu anakumbuka maumivu yaliyosababisha kujitenga kwao. Shuleni, familia ya Yeonsu ilikuwa duni kifedha. Wakati marafiki zake walipomwomba kwenda kwenye mkahawa, alikataa kwa sababu hakuwa na pesa ya mfukoni. Alisimama kwenye kona akishikilia maziwa yake ya ndizi, akivumilia kila kitu kimya. Usiku, alikaa chini ya taa ya barabara akikariri misamiati hadi bibi yake akirudi kutoka kazini kama mfanyikazi wa nyumbani. Watu walidhani alikuwa msichana wa kipekee, lakini kisha Jihon alikuja maishani mwake. Jihon alimsubiri nje ya nyumba yake kila asubuhi, akimlinda kwa njia yake mwenyewe, na Yeonsu alimsaidia kusoma wakati wa masaa ya usiku. Kwa sababu ya msaada wake, Jihon alifaulu kuingia chuo, lakini chuoni, Yeonsu bado alikuwa mwenye kufanya vizuri zaidi. Wakati hakuwa kwenye maktaba, alifanya kazi kwa muda mfupi kwenye duka la vitu vya kila siku ili kupata riziki. Wakati huo huo, Jihon alimtengenezea masanduku ya chakula kila siku. Haijalishi hali yao au migogoro midogo, Jihon alimlinda kila wakati akiwa na mwavuli. Kisha siku moja, msiba ulimpiga familia ya Yeonsu. Wakopaji wa mikopo yenye riba kubwa walivamia nyumba yao, yote kwa sababu ya mjomba ambaye hakuwahi kumwona. Walichukua mali zao zote na wakalazimika kuuza nyumba yao. Lakini kilichomvunja Yeonsu kabisa ni ugonjwa wa bibi yake. Shinikizo la maisha lilikuwa kubwa mno kwake. Wakati huo huo, anajua kwamba Jihon alikataa programu ya sanaa ya nje kwa ajili yake. Na kisha simu yake inapiga kwa kumbukumbu ya bili ya hospitali. Wakati huo, ndoto zake, yeye mwenyewe, kila kitu kinavunjika. Anamshika mkono wa Jihon na kuigiza kama hakuna kitu kibaya, lakini ndani yake tayari amesema kwa heri kwa uhusiano wao. Anaondoka kwa tabasamu la uongo, lakini ndani yake yamevunjika. Baada ya kujitenga, Yeonsu aliteseka zaidi kuliko Jihon. Kuzuia maumivu yake, alijifungia kwenye masomo na kazi. Rafiki yake bora alihangaika kwa ajili yake, lakini Yeonsu hakuwahi kuzungumza juu ya kujitenga. Nyumbani alijificha kwenye bafu, akifungua maji na kulia kwa sauti kwa sababu ukweli ulikuwa kwamba moyo wake pia ulivunjika baada ya kumwacha Jihon, lakini kiburi chake hakimruhusu kukiri. Siku moja, Jihon anafungua mlango wa chumba cha wafanyakazi na kumkuta Yeonsu amelala ndani, akiwa na amani na bila hatia. Nje, timu inamtafuta, lakini Jihon anafunga mlango kwa utulivu ili apumzike kidogo. Akiangalia uso wake wa usingizi, Jihon hawezi kusita kutabasamu. Anapofikiria anaamka, anajifanya kwa haraka kama kwamba amefika tu na aibu inatulia kati yao. Yeonsu anafanya udanganyifu na kuondoka, lakini bila kusahau kumhimiza Jihon kwa shindano. Wakati Yeonsu anapofika kwenye ukumbi wa sherehe, skrini kubwa inaonyesha mchakato wa uchoraji wa Jihon. Anashangaa.
Hakuwahi kufikiria kwamba yule mvulana mwenye uvivu angeweza kuwa na shauku na bidii hiyo. Walikuwa wanaelewana kidogo na kidogo. Wazazi wa Jihon pia wanahudhuria hafla hiyo. Luya huenda kwenye jukwaa kwanza na watu wanamsifu. Jihon anaingia kwa ukumbi kwa utulivu ambapo kila mtu amekuja kuona msanii wa siri. Anakaa kwenye meza yake na kuanza kuchora. Sura yake iliyolengwa inawafanya wazazi wake kuwa na fahari. Lakini kadiri masaa yanavyopita, tabasamu zao zinapungua. Kumuona mtoto wao akifanya kazi kwa bidii hiyo inawajaza moyo. Wamejaa hisia, wanaanza kuondoka kwa utulivu. Lakini kisha wanakutana na Yeonsu. Nyuso zao zinaangaza tena. Baba yake Jihon anamwalika kwa chakula kwenye mgahawa wao. Na mama yake anamshika mkono kwa kusita na kusema sio kwa mazoea tu, wanamtaka Yeonsu kuwatembelea mara kwa mara. Kwenye bafu, Yeonsu anakumbuka usiku wa mwisho alipomletea chai ya tini nyekundu, lakini Jihon alilala bila kukunywa. Alimlinda usiku wote. Hivi karibuni, Jihon anamaliza uchoraji wake na huenda kwenye jukwaa kwa utambulisho. Watazamaji wanampigia makofi na kusifu kazi yake. Lakini mara tu anaposhuka kutoka jukwaa, Nije, msanii wa juu, anamkaribia na maua kukuza sura yake ya umma. Vyombo vya habari vinalenga tu sura na mwonekano wa Nije, wakipuuza afya ya Jihon. Yeonsu anaangalia kutoka mbali, moyo wake ukichoma. Nije anampenda Jihon waziwazi, ndiyo maana alibadili ratiba yake yote. Jihon pia anaona huzuni ya Yeonsu kutoka mbali. Jiong anawaangalia kwa siri. Baada ya hafla, Nije haondoki jukwaa bali anamsubiri Jihon. Anapofika, anamshukuru. Nj anasema hafla ya leo inavuma na amewaambia vyombo vya habari kwamba wao ni marafiki wa karibu wanaosaidiana. Kisha anaondoka kwa tabasamu. Kuchoka, Jihon anaenda nyumbani na kulala. Wakati huo huo, Yeonsu anaenda kwenye baa ya rafiki yake bora na kunywa. Kisha anahisi kivuli cha kufanana mbele yake. Kinywaji baridi kinamfikia, kimarudisha kwenye ukweli. Ni Jung. Wanazungumza kwa urahisi, lakini lengo la kila sentensi ya Yeonsu ni Jihon. Njiani kurudi, swali moja tu linamfanya ajiweke kwenye kichwa: je, nitakuwa na uwezo wa kuishi bila Jihon? Kisha anamwona Jihon amesimama mbele ya nyumba yake. Jihon anamsimamisha. Anachanganyikiwa ikiwa usiku wa mwisho ulikuwa ndoto au ukweli. Anataka kuthibitisha kama Yeonsu alinijali kweli. Yeonsu anasema aliacha chai tu na kuondoka. Jihon anakiri kwamba alihisi kitu cha kipekee kuhusu usiku huo. Machozi yanajaa machoni mwa Yeonsu. Anaanza kuvunjika mbele ya maswali ya Jihon, lakini kiburi chake kinamwambia yeye ni sawa bila Jihon. Kisha Nj anampendekeza Jihon ghafla, siri ambayo haikutarajiwa kabisa. Jihon anashangaa hivi kwamba ite tram yake inaanguka chini. Siku ya Nj pia ilikuwa ya kihisia. Leo alikwenda kufanya kazi za kujitolea na wapenzi wake. Walitabasamu mbele yake lakini walimtukana nyuma yake, wakisema anafanya kazi za kijamii kwa utangazaji tu. Nj alisikia kila kitu. Wakati huu anaamua kuchukua hatua za kisheria dhidi ya watu hao wa uongo. Anajua ni mtu mmoja tu anayeweza kumfurahisha sasa, Jihon. Kwa hivyo anakutana naye na wanaenda kwenye bustani. Huko watoto wa shule wanawakaribia. Licha ya kuwa mtu mashuhuri, Nej anajitolea kwa ukaribu na urafiki nao. Jihon anashangazwa na mwenendo wake. Nej anamwalika kwa chakula cha jioni, lakini Jihon, kwa uvivu wake wa kawaida, anasema nimesha kula. Kusikia hii, Nej anafungua daftari lake la kisasi. Anaanza kuorodhesha kila kosa dogo la Jihon dhidi yake. Anajisikia kwa hatia kwa sababu ni mwenye hisia za kipumbavu ambaye amekuwa katika uhusiano mmoja tu na Yeonsu. Kupendwa kwa ghafla na moja kwa moja kwa Nj kunamwacha Jihon kwa mshangao. Nej anasema, nikikutana nawe, mwenendo wangu unaboreshwa. Lakini Jihon hawezi hata kujibu vizuri. Kisha kikundi cha watoto kinafika na Nj anaondoka haraka kuwakwepa. Asubuhi iliyofuata, Yeonsu bado amelala wakati Jung anafika kwenye gari lake kumchukua kwa safari ya asubuhi. Kwa kuchanganyikiwa, Yeonsu anakataa lakini analazimika kwenda naye. Wakati huo huo, meneja wa Jihon anamvuta kwenye vila kwa ajili ya kuchukua picha ya filamu. Mara tu Jihon anapofika, anahisi kukimbia. Lakini anapomwona Yeonsu huko, mwenendo wake unabadilika kabisa. Sasa yuko tayari kushirikiana na mpole. Baada ya kujifunua kwa vyombo vya habari, maduka ya vifaa karibu na nyumba ya Jihon na mgahawa wa wazazi wake vinavuma kama vivutio vya watalii. Baba yake Jihon anajivunia kwa kila mtu kwamba mtoto wake ni msanii mashuhuri. Wana mpango wa kupamba mgahawa wote kwa michoro ya Jihon. Wakati huo huo, anamwambia mpishi wake katika chumba cha mapambo kwamba alimwambia Jihon kwamba anampenda. Ana mpango wa kumpigia simu tena na labda hatimaye kumshinda. Lakini simu haifanyi kazi, haipatikani kwa sasa. Mwenendo wa Nj unashuka kabisa. Anaenda moja kwa moja kwenye mgahawa wa wazazi wa Jihon. Mara tu anapoondoa barakoa yake, baba yake Jihon anashangaa. Wakati huo huo, Jihon anachoma nyama wakati baba yake anampigia simu ya video. Yeonsu anamsalimia kwa urahisi wazazi wa Jihon, lakini sekunde inayofuata, Nj pia anaingia kwenye picha. Uso wa Yeonsu unakuja giza mara moja. Jihon anachanganyikiwa, lakini kabla hajaweza kuelezea, Yeonsu anamkimbia na kwenda kwenye chumba chake. Mkasa huu kati yao unaongezeka. Kumbukumbu inafunua, wakati Yeonsu alipomvunja moyo, Jihon alikuwa karibu kwenda nje ya nchi kwa mradi wa sanaa wa miezi 6. Alijisikia hana matumaini kabisa. Yeonsu alitaka Jihon aende nje ya nchi kwa ajili ya kazi yake. Ndiyo maana alivunja uhusiano. Alidhani kama angebaki, Jihon angeachia fursa hiyo kwa ajili yake. Sasa kumfurahisha Jihon, Yeonsu anapanga safari ndogo naye, lakini Jihon anaendelea kushuka moyo.
Ikiwa ni karamu ya samaki au picha, Jihon anakaa kwa uso tupu. Wakati Yeonsu anapomtisha kamba ya mkia, Jihon hajibu hata kicheko. Kisha Yeonsu anampiga masage kwenye paji la uso wake lililochoshwa. Ndipo anaposema wasiwasi wake ulikuwa kuhusu kama Yeonsu angeweza kumvunja moyo tena. Wakati Yeonsu anasema sitakuvunja moyo tena, Jihon hatimaye anatabasamu. Yeonsu anachukua kamera kukamata wakati huo, lakini maneno yanatoka. Nakupenda. Jihon anasimama kwa ghafla. Kisha anasema pia kwa ujasiri upendo wake. Lakini wakati anaulizwa kwenye filamu kama wanakumbuka safari yoyote ya kukumbukwa, Jihon anasema kwa baridi, sipendi kusafiri. Kila kitu kinaonekana kuwa bandia. Moyo wa Yeonsu unavunjika wakati huo. Baadaye habari za Nj na Jihon zinavuma na Yeonsu anahisi moyo wake unavunjika zaidi. Anakumbuka Nj na Jihon wakishirikiana kwenye bustani, wakicheka pamoja. Wakati huo huo, Jihon anajua kwamba Jung anamfuata Yeonsu kwa ajili ya filamu. Anaanza kuwasha moto ndani. Kisha Yeonsu anaenda kwa baiskeli kwa mahojiano. Jung anapaswa kuchukua picha yote mwenyewe. Anapochoka, anaweka kamera kwenye baiskeli. Baada ya baiskeli, wanapumzika chini ya mti. Mwanga wa jua unapita kwenye majani, ukimwangazia uso wa Yeonsu. Na Jung anamwangalia kwa utulivu, wakati wa siri kutoka kwa upendo wake wa miaka 10. Bibi wanapopita wanasema, wanandoa wapendeleo. Jung anashughulika na hali hiyo kwa aibu. Jioni inapoanguka na Yeonsu na Jung hawajarudi, Jihon anaanza kuhangaika, akiwaka ndani. Usiku, Yeonsu yuko kitandani, lakini usingizi haufiki. Akili yake imejaa mawazo ya Jihon tu. Nj na Jihon wakishirikiana picha zao, wakati wao kwenye bustani, kila kitu kinamuumiza moyo wake. Lakini hajui kwamba wakati huo huo, Jihon pia anajikunja kitandani, akiwa amezama katika kumbukumbu hizo. Asubuhi iliyofuata, kila mtu anaenda kutafuta eneo la kuchukua picha. Wakati Yeonsu anaamka, yeye na Jihon wameachwa peke yao kwenye vila. Anaangalia uchoraji na kusoma hisia zake, kisha anampiga masage kwenye paji la uso wake ili kumtuliza. Jihon anamshika mkono. Yeonsu anavuta mkono wake na mara moja anakimbia, bila kugundua Jihon alikuwa ameamka kabisa. Kwa ajili ya picha ya mwisho, Yeonsu anaenda kwenye kilima. Huko, betri ya kamera inakwisha. Anasimama hapo. Akichoka, analala. Anapoamka, mvua inanyesha kwa nguvu. Wakati huo unamkumbusha uchoraji alipokuwa na Jihon kwenye mvua. Kisha anaona kivuli kinachofanana Jihon akimkabili akiwa na mwavuli. Jihon hajui jinsi alivyofika hapo, lakini anampa Yeonsu mwavuli. Kisha anautupa mbali na kumkumbatia Yeonsu kwa nguvu. Yeonsu anasimama kwa kusisimka. Katika mvua hiyo hiyo, siku chache zilizopita, Jihon alimbusu Yeonsu. Baada ya miaka 5 ya kujitenga, wamejipatia hisia zao zote. Lakini kisha Jihon kutoweka tena. Hakuna simu, hakuna ujumbe. Yeonsu anahisi kuvunjika tena. Hawezi kuzingatia kazini. Hawezi kulala usiku wote. Jihon atanipigia simu. Kwa kukasirika, anaenda moja kwa moja kwenye kahawa ya rafiki yake bora. Lakini kiburi chake bado hakimruhusu kumpigia simu. Haijalishi jinsi Yeonsu anavyojifanya, ukweli ni kwamba hakumwacha Jihon kamwe. Kila mkutano wa ghafla, kila kumbukumbu ya zamani inayofufuka, kila kitu kiliendelea kumvuta karibu na Jihon. Usiku mmoja, akiwa amelewa, anaenda moja kwa moja nyumbani kwa Jihon. Bila kusita, anaanza kumtukana kwa hasira yote. Jihon anamwambia, kunywa maji kwanza. Tulia. Yeonsu anafikiria labda hatimaye atapata jibu alilokuwa akilisubiri, lakini anachosikia ni mshtuko wa kihisia. Jihon anasema, labda tunaweza kuwa marafiki tu. Macho yake yana uamuzi unaumiza Yeonsu zaidi. Anakaribia kuondoka kwenye chumba, lakini anasimama na kukaa usiku wote kwenye nyumba ile ile kwa mwavuli wa urafiki. Jihon anamletea blanketi kwa upole, akimfunika kwa upendo wakati analala, kisha anarudi kwenye studio yake na kufanya kazi usiku wote. Siku iliyofuata, wakati Jihon anaingia kwenye chumba cha kuishi na kuona blanketi imepangwa vizuri, anafikiria Yeonsu ameondoka. Lakini sekunde inayofuata, Yeonsu anatoka kwenye bafu akiwa ameoga na kuacha Jihon kwa mshangao. Sasa Jihon hana chaguo lolote. Anafikiria, nitalala na kuona nitakapona. Lakini anapoamka, Yeonsu bado yuko na pia anapika chakula cha mchana akiwa amevaa mavazi yao ya wanandoa ya zamani. Jihon anasema hajali, lakini ndani wimbi kubwa linatokea. Kwake, kumwona Yeonsu tena jikoni ni kama ndoto. Yeonsu anasema, nitafurahia leo kwa ukamilifu kabla ya kuondoka. Jihon anajifanya mgonjwa na kugairi ratiba yake yote na meneja wake ili kupata siku ya amani na Yeonsu. Wanacheza michezo pamoja na kwa wazi, Jihon hushindwa kila wakati. Usiku, wakati Yeonsu anaagiza chakula, anajua kutoka kwa ujumbe wa meneja kwamba Jihon amegairi ratiba yake yote kwa ajili yake. Wakati Jihon anatoka baada ya kuoga, hamuoni Yeonsu kwenye chumba cha kuishi, lakini yuko kwenye studio akiangalia michoro yake. Huko, mgongano wa kihisia unatokea. Yeonsu anauliza kila kitu alichokuwa akikiambia ndani. Anaenda kunywa maji na wakati huo wamekaribiana tena. Busu lingine linatokea. Kisha Jihon anasema, sasa usijifanye ni kwa bahati tu. Yeonsu anachanganyikiwa kidogo. Jihon alikuwa amesema wao ni marafiki tu. Jihon anasema, basi hatimaye kiri ulikuwa unanidanganya na haujawahi kunisahau. Mara tu kengele ya mlango inalia. Wote Jihon na Yeonsu wanashangaa. Wanafungua mlango na Jung amesimama hapo. Hali inakuwa ya aibu. Yeonsu anafanya udanganyifu na kukimbia.
Jihon alikuwa akimtunza Yeonsu na sasa Jung pia ameingia nyumbani kwake. Akili yake inaenda kwa mzunguko mfupi. Siku iliyofuata, Yeonsu anaenda nyumbani kwa Jihon akiwa tayari kabisa, lakini anaona mahojiano ya moja kwa moja ya nje kwenye bustani. Mara tu mahojiano yanapoisha, anamwalika Jihon kwenye miadi. Yeonsu anafanya udanganyifu kwa hofu, lakini Jihon haipati ishara yake. Kwake kila kitu ni kawaida na anasema, ngoja ndani. Yeonsu anaangalia kwa mshangao wakiwa wawili wakienda. Nj na Jihon wanaenda kwenye mgahawa maarufu. Watu wanawatambua na kuanza kupiga picha. Jihon anataka kuwazuia, lakini Nj anasema hiyo ni kawaida kwake. Sentensi rahisi ya kumtuliza ya Jihon inarudisha tabasamu kwenye uso wake. Nj anapenda tabia yake ya polepole lakini tamu ya Jihon. Baadaye Jihon anamrudisha Nj nyumbani. Nj anamwalika ndani, lakini Jihon anakataa kwa adabu. Moyo wa Nj unavunjika. Sikukupenda sana. Nilitaka kusema tu. Na hebu tukikutana tena, wasiliana. Jihon anashangaa. Nj ni mwenye kupendeza sana. Mahali pengine, Yeonsu anaangalia filamu iliyotengenezwa na marafiki wa Jihon. Mhariri Jihyung anamwangalia kwa siri, macho yake yakiwa na upendo wa miaka 10 ambao haujalipwa. Anatambua katika hadithi ya Yeonsu na Jihon, yeye ni mwangalizi tu. Moyo wake unazidi kuzimia, anajitenga. Yeonsu anasema jitahidi na kumwalika kwa chakula cha jioni, lakini Jihyung anakataa kwa adabu. Anahitaji muda wa kuacha. Jihon anamtembelea bibi wa Yeonsu na achari alizotengeneza nyumbani. Ukimya wa aibu unatulia kwanza. Bibi hakuwahi kuwa na adabu kwake, lakini anaamka kutengenezea chai. Yeonsu anakiri alikuwa peke yake kila wakati. Hakuna mama, hakuna baba. Wanafunzi wenzake walimpuuza. Hali yake ya kifedha ilikuwa mbaya. Hata shuleni watu walimtania. Mjomba alipochukua mkopo na kuuza nyumba yao, familia yake ilitawanyika. Ndiyo maana alivunja uhusiano na Jihon. Hakutaka sasa yake ivunje mustakabali wake. Hata alijifunza kuvunja uhusiano nyumbani. Wakati Jihon anamuuliza tena, Yeonsu hawezi kukutana na macho yake. Nilichoka, anadanganya kabla hajafanya udanganyifu wa kuondoka. Lakini hajui kwamba Jihon tayari alijua ukweli kutoka kwa bibi yake, sababu halisi ya kuvunja uhusiano. Bibi alimwambia, msichana huyu alikupenda hata baada ya kupoteza kila kitu. Kamwe usimwache peke yake tena. Miaka 10 baadaye, filamu yao ya mwendelezo inavuma. Wakati Jihon anapomwacha Yeonsu kazini, mashabiki wanamtambua. Yeonsu anatoka kwa utulivu, akimwacha kwa umati. Ofisini, wafanyakazi wenzake wanaguswa. Hii ni kisasi cha miaka 30. Yule mtoto mwepesi wa shule sasa ndiye msanii mkubwa zaidi kama Dekai. Hata bosi yao mkali Yeonsu anaonekana mrembo sasa. Kwa mara ya kwanza, Yeonsu anawapa wote karamu. B. Anatutunza. Mara ya kwanza. Yeonsu anajivunia joto lao. Baada ya karamu, Jihon anapiga simu. Nilitaka kukuchukua, lakini hupendi hivyo, sivyo? Yeonsu anashangaa. Bado unakumbuka? Wakati huo, alijifanya haipendi ili kuepuka kupoteza wakati wake. Hata nauli ya teksi ilikuwa ghali kwa ajili yake. Haukunipenda wakati huo, sivyo? Anamuuliza. Jihon anamjibu, sawa, geuka. Jihon amesimama hapo, yule mpumbavu ambaye hakumwacha kamwe. Yeonsu hawezi kuongea anapomsimamia. Jihon anaanza kutembea kwake. Kama hukunisemea, mimi ni mpumbavu sana kuelewa. Jihon anasema, haijalishi ni nini, niambie. Nitakusimamia. Nitakulinda. Machozi yanang'aa machoni mwa Yeonsu, lakini tabasamu lake lina furaha. Wanaamua kuanza maisha mapya pamoja, bila vishindo wala umaarufu, maisha rahisi tu ambapo kila siku wako kwa upande wa kila mmoja. Siku moja wanapopita kwenye duka la vito, Jihon anafikiria kununua kitu kwa Yeonsu, lakini anakumbuka aliposema, zawadi, maadhimisho, hazina maana. Hisia tu ndizo zinazotia maana. Kisha anakumbuka aliposema hajapendi kwenda nyumbani kwake wakati alipenda kweli. Hatimaye anaamua kumnunulia kitu. Nyumbani, asiyejua jinsi ya kumpa, anamkuta Yeonsu amelala kwenye sofa. Anatoa kwa utulivu zawadi, lakini anapojaribu kumwekea mnyororo shingoni, Yeonsu anafungua macho. Wanatabasamiana. Nilinunua kwa punguzo, Jihon anadanganya ili asijisikie kwa hatia. Wakati wa chakula cha mchana, Jihon, ambaye hakuwahi kupika, anampikia Yeonsu chakula kizuri. Baadaye wanacheza mchezo. Anayeshindwa ndiye atakayesafisha vyombo. Kisha wanachora kwenye studio. Yeonsu, mwanafunzi bora wa darasa, ni mbaya sana kwenye uchoraji. Jihon anacheka kwa nguvu hivi kwamba anaanguka kutoka meza. Kwa hasira, Yeonsu anarusha brashi yake. Sifanyi hii tena, na anatoka kwa hasira. Usiku, wanaangalia TV. Yeonsu anapenda filamu za ukweli, lakini anaweka vipindi vya chakula kwa ajili ya Jihon. Wakati upendo ni wa kweli, hata mapendeleo yanabadilika. Ununuzi wa mtandaoni, Jihon ananunua kwa ghafla vitu ambavyo Yeonsu anaweza kuhitaji, akificha simu yake ili asigundue. Wakati Yeonsu anapooga, anamsukuma nywele kwa upendo. Siku baadaye, meneja wao analalamika, nani ananunua vifurushi hivi vyote? Yote ni kutoka kwa Jihon kwa Yeonsu. Athari ya upendo. Kazi ya Jihon inaendelea kukua. Maonyesho mapya ya uchoraji, mahojiano ya vyombo vya habari. Yeonsu pia anapoa kazini. Kuona wanafunzi wa shule kunamkumbusha na yeye na Jihon wakati wa zamani. Wafanyakazi wenzake wanagundua mwenendo wake umebadilika. Je, unaishi katika upendo? Hajibu, lakini anapoondoka anasema, twendeni kwenye maonyesho ya uchoraji ya mpenzi wangu.
Jioni moja, akielekea kwenye maonyesho ya Jihon, Yanso anapokea simu. Jihon anamsubiri ndani, lakini Nj, rafiki wa zamani, anafika badala yake. Anachanganyikiwa. Nj anacheka. Nimepanga wakati wote kwa ajili yako. Wakati huo huo, Yanso yuko hospitalini. Bibi yake anaumwa. Iwapo nipo hapa au la, kuwa na nguvu, kuwa na furaha na upendo wako, bibi yake anasema. Machozi yanamtoka, Yanso anakaa mlangoni mwa Jihon. Kila kitu kitaenda vibaya tena kwa sababu yangu. Lakini Jihon anajibu, sitakuacha kamwe. Jihon anaamua kusoma usanifu na muunganiko wa sanaa huko Paris. Najua ni ya ghafla. Fikiria juu yake, anamwambia Yeonsu. Kwa mshangao, Yeonsu anakabiliana na bosi wake wa zamani Yang. Ninaunda timu mpya huko Paris. Kuwa mkono wangu wa kulia. Akiwa kati ya kazi na familia, anaomba muda. Nyumbani anajikunyata na bibi yake, akifikiria, nifanyeje? Nji anamwaga Jihon kwa heri. Lakini anapojua Yeonsu anaweza kwenda Paris pia, anashangaa. Maneno yake yanamfanya Jihon kuwa na shaka. Je, ninakuwa mwenye kiburi? Je, Yeonsu anabadilisha maisha yake kwa ajili yangu? Yeonsu anafanya uamuzi wake. Anatayarisha supu ya keki ya samaki na kumwalika Jihon kwenye kahawa ya rafiki yake bora. Wanakula kwa ukimya, wakifurahia wakati huo. Nyumbani, Yeonsu anashika mkono wa bibi yake. Wakati huu, anasema kilicho moyoni mwake kikamilifu. Anatambua kwamba hakuwahi kuwa peke yake kweli. Rafiki yake bora alibaki naye wakati wa ugonjwa wa bibi yake. Mtu wa zamani alimsaidia wakati wa shida. Siendi, anamwambia Jihon. Mongmong, kwa mara ya kwanza, nimeanza kupenda maisha yangu. Anaelewa jinsi maisha yake yalivyo na maana na furaha. Jihon, yule mpumbavu, anaheshimu uamuzi wake, lakini shaka ndogo inabaki. Je, nina stahiki ya maisha haya? Kwa hivyo anaamua kukua zaidi, kuchunguza upeo mpya. Anaogopa kumpoteza Jihon tena, lakini anasema kwa upole, ni sawa, Mongmong, rudi. Tutaweza. Tutakutana tena. Nitakusubiri. Maumivu ya upendo wa masafa yameandikwa kwenye uso wa Yeonsu. Jihon anaamua kusoma nje ya nchi kuwa mwenye stahiki kwake. Baba yake anakataa, akijitenga. Kabla ya kuondoka, Jihon anatumia kila wakati unawezekana na Yeonsu. Tembea asubuhi, kukumbatiana usiku. Je, ulijifunza kutengenezea chai ya matofaa? Nilitaka, lakini sikuwa na wakati. Sasa nina hamu zaidi. Gairi hiyo. Usifanye hivi, tafadhali. Maswali ya kuchekesha ya Yeonsu yanamfanya Jihon kumnyamazisha kwa busu. Mabusu yao ya kuaga yanakuwa kawaida. Siku ya kuondoka, baba yake anasema kwa uigizaji, la, stove haina mafuta. Sasa tumekwisha chelewa. Usiende tu. Jihon anamjibu kwa ukali, baba, uigizaji wako unaonekana. Na hivyo, siku za mwisho za majira ya baridi, Jihon anaondoka. Yeonsu anasema, niko sawa. Lakini ukweli ni, ninamkumbuka sana. Nipigie simu, tafadhali. Wakati anapomkumbuka, Yeonsu anapotea kwenye duka la rafiki yake bora. Simu za video zimejaa majaribio ya ujinga. Je, yule msichana kutoka darasa lako anakufundisha Kifaransa? Nifanyeje? Nitakutafsiria. Jihon anajibu kila swali la ujinga kwa uzito. Siku moja hajawi kuwasiliana naye siku nzima. Wakati anapopiga simu hatimaye, ulikuwa unangojea? La, sikuwa, kwa sauti ya kukasirika. Unauliza kila siku. Je, umekula? Umeenda kulala? Je, huchoka? Hujichoki? Sijui. Mimi tu. Yo, Jihon. Unajua nilikuwa nikifikiria nini? Kisha Yeonsu anasema kwa ghafla, ningepita pasipoti yako. Yeonsu, nakupenda. Mdomo wa Yeonsu unafunguka. Sema tena. Nakupenda. Yeonsu anashangaa. Jihon amesimama mbele yake. Anamfuta machozi na kumkumbatia kwa nguvu. Masafa yaliumiza zaidi kuliko nilivyotarajia. Ndiyo, tuiache haraka. Miaka miwili baadaye, Jihon anarudi. Wanafanya hafla za hisani pamoja. Kwenye moja ya hafla hizo, Jihon anamchorea kwa siri picha ya Yeonsu. Kwa mshangao, Yeonsu analia. Jihon anampa pete hapo hapo. Wanapanda maua kwenye ua wao. Rafiki yao wa zamani Jihyung anafika. Picha moja, na kwa eneo hili tunakuwa tumemaliza stori yetu. Usisahau kusubscribe na kutoa maoni kwa ajili ya video zijazo. Asanteni.